Niwapongeze sana TANROADS na TARURA. Nimeona kazi zenu kwenye daraja. Mmeokoa hela nyingi kwenye ujenzi huu. Na mimi nawashuhudia tena leo kwa mara ya tano TARURA na TANROADS kwa kuingiza utaalamu. Si tulizoea kulaza haya machuma juu ya maji hapo, tungetaka kuajiri kampuni, lakini kumbe wenyewe tunaweza. Ndio mjua Tanzania kwamba tunaweza, hakuna kitu kinaweza kutushinda. Wananchi wale wote mlioshiriki kwenye ujenzi hapa, nyie mtakuwa walinzi nambari moja kuhakikisha kwamba msumari ulioweka haung'olewi. Kuna tabia ya watu kwenda kutoa bolti, maboriti yale, ile screw, alafu daraja liwe teketeke. Na waomba sana wanambuchi, mmehangaika kwa miaka mingi. Na waomba sana wanambwera, mmehangaika kwa miaka mingi kuvuka kwa mibaboti hapa na mitumbwi. Sasa lazima tulilinde sote. Mtu yoyote anayekuja hapo anainama inama, muulize unainamia nini? Hapo sio mahali pa kuinama, hapo ni pa kupita tu. Mikoko hii inasaidia kufanya maeneo haya kuwa chepechepe. Mkianza kukata mikoko hapa, basi mnataka eneo hili liwe kame. Na shida ya maji tunayopata maeneo mengine ni kwa sababu misitu yote tumeikata. Tumeacha ardhi inapigwa jua usiku mpaka mchana, na maji yanakimbia kwenda chini. Leo serikali inagharimia kupata maji kwa gharama kubwa, kwa sababu tunalazimika kufuata maji chini ya ardhini, chini ya zaidi ya mita 200. Na kupata mita 200 ni gharama kubwa. Unaweza ukachimba ukakuta kuna lita 3000 tu. Gharama kubwa kuliko maji yanayopatikana. Kwa nini? Tumekata miti wenyewe. Maafisa wa TFS pamoja na vibali vyenu vya kuvuna mikoko, angalieni sana hili la uhifadhi wa mazingira. Tunataka eneo hili liwe na misitu inayoweza kuleta mvua, wananchi wapate mvua walime, tupate maji wanywe, tupate maji wapikie, tupate maji wafulie. Kamati za mazingira za vijiji na halmashauri, simamieni hili. Tunapata shida nchi hii kwa sababu maeneo yote watu wanakata miti ovyo. Huu mfereji huu unaotoka huko Rufiji, mkianza kukata mikoko kando kando hapa, tarajieni maji hayo kupungua. Na nyie mnajua kiwango hiki cha maji sio kilichokuwepo miaka 5-6 iliyopita.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikushukuru kwanza kwa kufika katika eneo hili na kukagua daraja la TARURA ambalo kwanza limewawezesha wananchi kufika upande wa pili kirahisi zaidi, ambako tumejenga kituo cha afya cha Mbwera ambacho ni mkombozi mkubwa wa wananchi wa Mbuchi, lakini pia ni mkombozi mkubwa wa huduma za afya kwa wananchi wa Mbwera. Ndugu zangu wana Mbwera, kimejengwa hakijajengwa? Kimejengwa hakijajengwa? Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alileta fedha kwa ajili ya kujenga zahanati ya Mbwera Magharibi ambayo itahudumia wananchi wa Mbwera Magharibi lakini na wananchi wa Mbuchi ili kuboresha huduma za afya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na miradi katika kata hii ya Mbuchi, Mheshimiwa Rais ameleta bilioni 3 milioni 400 kwa ajili ya kujenga hospitali ya wilaya ya Kibiti. Hospitali ya kisasa imekamilika, na hivi juzi Mheshimiwa Rais ameleta mashine ya kisasa ya X-ray ili wananchi wa Mbuchi na wananchi wa Kibiti muwe na uhakika wa kupata matibabu na vipimo vya X-ray. Tupige makofi mengi kwa rais wetu.
Tunamshukuru Mama Samia kutuletea daraja, na mara kwanza tulikuwa tunapata shida sana katika kuhusu swala la uvukaji hapa, hasa ni watu ambao wanatoka tarafa ya Mbwera kuja kata ya Mbuchi ili kiniaba kuja kilimo. Ikifika wakati wa masika walikuwa wanapata tabu sana, ilifikia hatua mpaka kina mama walikuwa wanazama hapa, kuna watu walikuwa wanapoteza maisha hapa. Kwa hiyo tunashukuru kama ni serikali yetu au maanake rais wetu Mama Samia ametusaidia sana tena sana, tunashukuru mara kumi kumi, na anastahiki kuombewa dua kwa Mwenyezi Mungu ili aendelee kuwa na maisha marefu na watu ambao wenye tabia mbaya, wenye lugha mbaya ili waweze kupelekwa pembeni kabisa.
Tunashukuru tumepata daraja kwa sababu tulikuwa tunapata shida sana, haswa sisi wakina mama kuhusu masuala ya mjamzito, kama akiambiwa asogee mbele, basi tulikuwa tunapata shida kweli, lakini sasa hivi tunashukuru Hata kama saa 8 ya usiku inawezekana akasafirishwa mgonjwa akapelekwa mahala sehemu husika.
Nashukuru kwa kuletewa daraja. Hivyo mwanzo tukipata shida tulikuwa tunavuka na mtumbwi, mara santemu watu wadondoke, mara hivi ilikuwa kero kifupi. Lakini sasa hivi tunashukuru kwa kuletewa barabara, daraja pia. Umeona hapo kuna mambo mengi yalikuwa kero kwetu sisi Wanambwela pamoja na Wanambuchi, lakini yote hayo tunashukuru yamekwisha, daraja imepatikana.
Nimefurahika mno leo niko hapa kwenye daraja Mbuchi Mbwera. Nimeona hali halisi ya daraja kwa uwezo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia Suluhu na swafu yake mzima ya serikali ya CCM imefanya vizuri. Nimeona daraja liko safi vizuri, nimefurahika. Kulikuwa na changamoto kubwa kutoka Mbuchi kwenda Mbwera, kutoka Mbwera kwenda Mbuchi, kulikuwa na matatizo makubwa. Hata watu wakiwa na matatizo ya shida kutoka Mbuchi kwenda Mbwera, labda katika huduma ya afya kulikuwa na shida. Mtu wa Mbwera kwenda labda kwenda wilaya ya Kibiti au Utete, kulikuwa na changamoto kubwa. Lakini leo tunamshukuru Mungu, uongozi mkubwa kwa niaba ya Mama Samia umefika hapa, tuko salama, watu tumefurahika mno. Kwa hiyo mimi nasema Mama Samia, kilio chetu tumekisikia na umekipokea, tunaomba uzidi kukipokea.